Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، إخوة، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم أبدا أبدا، ولكن أنا هنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. اسمع إلى قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu wa Kiislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, ikiwa amepata jina ndani ya Qur'ani kwa kuwa tu aliandamana na watu wema, kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na ukizingatia Mtume mwenyewe mapenzi yake ni makubwa nasi, na kuthibitisha hayo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume, kila nabii na kila rasul alipewa dua kwa ajili ya wafuasi wake, na katumia fursa yake vizuri sana kuombea watu wake dua. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu laqad iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba, nimeificha pahala kwa ajili ya wafuasi wangu siku tukufu, siku nzito, siku ya Kiyama. Ni mapenzi ya hali ya juu sana. Ikhwa, a'iruni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, na kuombeni nyote kwa ujumla, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu zangu watizamaji na wasikilizaji, mniazime masikio yenu sikivu na nyoyo zingativu. Asa kheri leo tukapata faida iliyokuwa kubwa kabisa kwa tiketi ya Uislamu. Na leo biidhnillahi jalla wa ala utathibitisha leo kweli Uislamu ni neema, neema ya hali ya juu isiyokuwa na kifani. Katika neema nyingi, neematul uyun, neematul adhan, neematul jawarih, neematul hawa, neema ya vyakula, neema ya usikivu, neema ya uoni, vyote katika neema Mwenyezi Mungu ametuneemesha neema nyingi sana, lakini a'dhamu neema alislam. Lakini neema kubwa mtaona ni Uislamu.
Kwa sababu leo, Allahu Akbar, Uislamu utakusababisha na wewe ujihisi unapata raha katika ulimwengu. Unajua raha gani wewe baba yangu na wewe babu yangu uliofika umri wa miaka takriban sasa 80 mpaka 100, na wewe bibi ambaye hivi sasa unafikia umri wa miaka 80 mpaka 100, leo mtapata ladha na leo mtaamini maneno matukufu ya Allah alivyosema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Allah anasema hivi, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa aya za Allah ni sisi wanaume kuumbiwa wanawake na hata wanawake kuumbiwa sisi. Lengo kuna mawadda, lengo kuna utulivu, kuna raha ya hali ya juu ndani yake. Na ndugu yangu Muislamu, pata utakachokipata katika ulimwengu, miliki makampuni, magodauni, lakini jambil ayman, mwana ndani yako, zauji wako, kama hukupata mwenza, unajiona bado hukumiliki, hata usingizi wako ni wa mashaka. Lakini vivyo hivyo ukimpata mwenza mwanamke, wallahi hata uwe maskini, lile lengo la ndoa kama linapatikana uzuri, basi unajiamini, unaona kana kwamba una kila kitu na nafsi yako inapata utulivu. Na we mwanamke hivyo hivyo. Leo nimeingia katika jambo adhim, namshukuru Mwenyezi Mungu, sina cha kumpa zaidi ya kusema alhamdulillah ala ni'mati lislam wa kafa bihi ni'ma. Namshukuru Allah kwa neema kubwa ya Uislamu kiasi ambacho sioni zaidi ya kushukuru zaidi ya kusema alhamdulillah na kuleta shukurani ya kimatendo, kwa sababu leo Mwenyezi Mungu mbele yetu ametuletea jambo la muujiza. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ndoa hii tutaizungumzia leo, tiba ya ndoa. Kuna lengo la ndoa limeshindikana, halikupatikana. Udhaifu wa tendo la ndoa. Leo tunatibu tendo la ndoa kwa mwanababa na hata kwa mwanamama, na si hivyo hata awe na umri wa miaka milioni, midamu anapumua, leo tutamthibitishia na tutamhakikishia Uislamu bado utamtaka awe na ndoa. Wewe kijana wa Kiislamu, leo umekuwa na mashaka mengi sana katika ndoa, huhisi raha yoyote kwa kutokamana na matatizo ambayo nitakayoyataja kadha wa kadhaa, kana kwamba ninakuona. Lakini na hata wewe bibi, make bibi wengi au kina mama wana tabia ya kujua pale hedhi itakapokoma haitoki tena, na yeye hisia hana. La, si hivyo. Amiri al-Mu'minina Umar alipita pahala, hizi mambo ya sungusungu kayaanzisha Mtume Muhammad. Wakati anapita kufanya patrol usiku, Umar akasikia kumsikia ajuza kibibi kizee kinapiga kelele, tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu falawla idharu llahi la shay'an mithlahu lazu'ziya hadha as-sariru min jawanibuhu. Umar ikapita pahala akamsikia bibi mzee kazeeka kabisa, anasema usiku wa leo umekuwa mrefu kiasi gani, hata simpati mtu wa kuhangaika naye usiku huu, kukamatana naye. Ingekuwa sio huyo Mungu, leo kitanda changu kingevunjika kwa vishindo. Huyu alikuwa ni bibi mkongwe, ana matamanio, ana ghariza zimeingia katika mwili. Umar akauliza, wa malak, una nini wewe bibi? Arati su, unataka ufanye uchafu nikutie kwa upanga wangu? Akasema, maadha Allah, Najikinga kwa Allah Umar, mimi sitaki kufanya machafu. Ala man tashtamani, kwani unanitukana sasa? Agharabtu zawji mundhu shuhurin ya amira almu'minin, namkumbuka tu babu yako mume wangu mwaka mzima umempeleka sabili la sabili gani hizo za mwaka mzima wewe Umar? Hata mtume hakufanya hivyo. Umar akamwambia fa amliki alaiki nafsak, na kuomba mama uvumilie, bibi yangu uvumilie, alafu insha Allahu kheri nitamwamrisha kesho atarudi kutoka Ribati, arudishwe haraka upate kukutana naye. Na kesho akarudi wakakutana na mume wake, furaha ya hali ya juu. Sasa tumeoana, lakini lengo la ndoa si chengine, ni lile tendo tukufu. Kwanza kabisa afya zetu haziruhusu tena kuendea lile tendo. Pili, tendo lenyewe hatulijui linavyofanyika. Siku moja tutakuja kutapata fursa, tutakuja kulizungumza lile tendo. Lakini hata leo nikikupa elimu ya kulifanya lile tendo, nguvu huna, utalifanyaje? Hamu huna, utafanyaje? Miongoni mwa matatizo yanayotupata sisi kina baba ambao leo tutayatibia, unamkuta mtu akifika kwa mke wake akiwa mbali akawa ana hamu hasa, lakini akifika karibu ile hamu ya tendo tukufu ikatoweka. Hili ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, akifika kwa mke wake hasimami kabisa, au husimama kwa ulegevu wa hali ya juu kabisa, mpaka mwenyewe hujisikia aibu na inauma kweli kweli. Mke ni mtoto mdogo, mke mbichi, mke mzuri, na unashindwa kushughulika juu ya mke wako. Hili ni jambo ambalo kwa kweli linaumiza nafsi, na umemiliki kadhaa wa kadhaa na ushazaa naye hivyo watoto wengi, lakini imekuja kutokea ghafla na wewe huwezi kuelewa hasa kilichosababisha mimi kukosa nguvu za kiume nini. Mara useme au ameniroga au kadha wa kadhaa, na mke unamkuta wakati huo anadai hasa. Maana kuna baadhi ya wanawake hakupendei mali, hakupendei chochote, lengo la kukutaka wewe ni hilo hilo jambo ndo kaingia katika ndoa, na kila saa anakuambia we huniwezi, na inauma, anaanza kudai talaka. Au mwanamke mwingine ataona haya usoni, atakwambia wala halinishughulishi, basi tuombe Mungu tu. Lakini vile visa vyake, maneno makali, dharau nyingi, mpaka we unaona huyu bwana kweli saa nyingine anajirudi, lakini saa nyingine ananiweka pahala pabaya. Lakini lengo lako kubwa kwa sababu unalala naye. Hii ni hatari ya hali ya juu sana, ndugu yangu Muislamu. Mwingine tatizo lake, anafanya vizuri tendo la ndoa, lakini hafiki safari, anazimikia gari lake njiani, na mpaka mke anaendelea na mimi nishapata stimu, endelea. Yule mtu kila akijitahidi anashindwa. Sasa alimradi kuficha aibu, ngoja kidogo, mke wangu tumbo linaniuma. We kila siku unaumwa tumbo, kichwa kinanigonga hiki, we kila siku kichwa kinakugonga. Ameshindwa kuendelea na lile tendo lake, maskini ya Mungu. Lakini wengi 99% sawadu a'dham. Leo matatizo yaliyoingilia kati, matatizo mabaya sana. Mtu ana hamu zote, yuko vizuri, lakini kuku amesingiziwa. Akiingia kwa mke wake sekunde mbili ni nyingi, akienda mara ya kwanza, mara ya pili, tayari kashamaliza. Hata yeye mwenyewe hakupanga, anakuta zile habari zishashuka. Tena ilivyokuwa hatari, mwingine anafikia hali mbaya, yule mke wake katika hali ya kutoa nguo, kabla akichelewa tu kutoa nguo, na yeye kashajimalizia, maskini ya Mungu. Hawa wote ni watu hawahitajiki katika ndoa, na hawa watu wote hawawezi kuistawisha ndoa. Na hapo kilma cha mapenzi huwezi ukakipata kwa mke, lakini hasa mwanaume bora, si maneno yangu. Bwana Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mwanaume bora, shemeji wewe bora, baba wewe bora, mjomba wewe bora. Mwanaume bora ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake, anajua kumshughulikia mke wake. Wazungu wasema deal with her apparently au deal with him apparently, na mwanamke pia kwake inaingia deal with her apparently, mshughulikie ipasavyo mwanamke. Haya si maneno ya wazungu, wameiba katika maneno ya salafu saleh. Na Mtume akasema ukifika katika tendo lile tukufu, tulia, tulizana katika tendo lile tukufu, uwe na ikhlas na istikhlas. Usiende pale ukiwa na stress zako, ndugu yangu. Hili tendo kubwa wamefanya mitume, kafanya baba yetu Adam, kafanya kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad. Lakini vile alivyokuwa akifanya, alikuwa akifanya kama mimi na wewe tunavyofanya, kubakana bakana tu, ujanja ujanja, hatuwezi. Na utaweza vipi bila kupitia masomo ya mambo haya matukufu? Sasa watu wote niliowataja, ambaye akiingia hushindwa mapema, huyu haihitajiki katika ndoa. Mwingine huzima njiani, huyu haihitajiki katika ndoa. Sasa hawa wanasababisha hii ndoa ikawa ina matatizo, ina misukosuko mikubwa kabisa. Sasa leo Waislamu, na kuthibitishieni kwa uwezo wa Allah Jalla Jalal, kwa uwezo wa Allah Jalla Jalal, leo matatizo haya biidhnillahi lkarim, semeni alhamdulillah. Na ninakuambia ndugu yangu Muislamu, ukweli ni amana nzito kwa Allah. Ukweli ni kitu muhimu, na jambo ninalokuambieni ni la kweli, na wallahi haya ni masomo yetu matukufu, na leo tutasomeshana mambo mazito. Na ukiisikia kaseti hii, sujudu ndugu yangu Muislamu, kuleta shukurani kwa Allah, ili tutakayoyazungumza yaokoe hiyo ndoa yako, kwa sababu umezidi kudaiwa talaka, lakini ukiweza kumwingilia mke wako, basi hiyo vurugu itakuwa imekwisha. Mimi ndo ndugu yenu kipenzi dhaifu wa Allah, ndugu yenu Sheikh Othman ibn Michael. Kwa kweli wanaomchukia Sheikh Othman ni mahasidi wake tu, lakini nashukuru dua zenu ni nyingi mnavyoniombea, na mnashukuru mnavyonithibitishia juu ya zile dawa ambazo mmepata mkazitumia. Na nilishaahidi kwamba ninafunga safari hasa kile ambacho Mwenyezi Mungu kanipa, na nyinyi mnaniombea dua Mwenyezi Mungu anizidishie ujuzi. Sasa ule ujuzi leo ndo nakuleteeni na nyinyi mpate kufaidika, na leo nitafaidisha kina baba pamoja na kina mama. Ndugu yangu Muislamu, kuna dawa ambayo nataka nikuoneshe uitumie dawa hii tukufu kabisa, ndugu yangu Muislamu. Dawa ambayo nitakupa wewe baba, dawa ambayo nitakupa, na kabla sijakupa naomba nirudi nyuma katika kaseti ambazo nimezitoa. Kaseti ambayo ya kwanza nimeitoa baada ya kuelezea matendo. Hapo kuna kina mama ambao hawajisikii, hawaenjoy katika tendo la ndoa. Hayo mambo ya kuambiwa sijui kuna kushuka kituoni, wao wanayasikia tu, hawajawahi kukutana na wao hayo mambo, hawana hisia hiyo. Na jambo hili ukiwa mzima wa afya, si lazima mpaka mwanababa ajue kukuandaa. Ukiwa mzima, ile kurba tu unaharibikiwa we kama mwanamama, afya yako ikiwa vizuri. Naam, hii ndio hali halisi. Na we mwanababa, hata mke awe mpya, ukiwa mzima tu lazima uwe mwenye kukawia. Unajua tendo hili linavyotakiwa lifanyike, nisikilizeni kwa umakini sana kina mama pamoja na kina baba. Hili tendo ili lipate kufanyika kwa ufanisi na kwa vizuri kabisa, yatakiwa we mwanababa, jambo la mwanzo, ukimkaribia mkeo, sio kumkaribia, mkishaanza kuandaa maandalizi ya tendo hili, kabla hata hukufika kwenye kifua cha mke wako mtukufu, inatakiwa mwili wako uwe umehamasika na mate mengi yanakutoka kwa wingi mdomoni na kuyameza kila saa, na ushindwe kuongea na sauti yako iwe nzito zaidi ukiwa ile hali imehemka katika mwili. Lakini na katika hali hiyo uwe umesimama kisawasawa, maumbile yako yamesimama hasa kiasi ambacho ukitaka kumtumia yule ahali yako uweze kumtumia, maumbile yao yameongezeka ukubwa kuliko vile yalivyokuwa kawaida. Na ukishaanza kufanya tendo hilo kwa mke wako, Ufanye upate kukawia hata dakika 5 mpaka 10 mpaka 15 mpaka 20 na kuendelea, kiasi ambacho wewe huruhusiwi, wewe baba huruhusiwi kushuka kituo chako. Inatakiwa uende na kile kituo chako, halafu ukienda nacho kile kituo, mke wako mpenzi ameshindwa, yeye kwanza aende vituo vitatu, lakini hasa yatakiwa mkeo mpenzi aende kituo cha kwanza, we bado hujashuka, kituo cha pili hujashuka, kituo cha tatu hujashuka, kituo cha nne hujashuka, kituo cha tano mnashuka kwa pamoja. Kwa nini iwe hivi? Humsulubu, humwathiri, kwa sababu yule mwanamama Allah kamjalia afya yake ikiwa vizuri, vituo vyake ni vifupi na vinakwenda kwa haraka sana, vinakwenda kwa haraka kweli kweli. Na yeye Mwenyezi Mungu kamjalia mwanamama, Allah amempa nguvu za aina mbili. Nguvu za mwanzo amepewa hapa kifuani. Kifua cha mwanamke kina nguvu kuliko mimi na wewe baba. Nguvu za pili Allah amempa katika mapaja yake matukufu mwanamama. Ina maana huyu mwanamama pamoja wewe utakuwa pamoja naye, uvute na kitanda ule uzito wako akiwa Allah lakini hizi zinakuja wakati akiwa katika ile hali ya afya mzuri. Akiwa ameghiribika katika tendo lile, Allah anajalia kwa wakati mmoja mambo mawili. Fa idha qama dhakaru shakhs huwa yanqusu automatical aqlihi. Mwanababa ikisimama au sperms zake zikiwa open, urashab switch ime open, akiwa amehamaki mwanababa au amekuwa mtamanifu, automatical akili yake inapungua sana, inakuwa katika hali ya matamanio. Ndio maana mtu aweza akambaka hata mtoto mdogo sperms zikiwa open. Na mwanamama akishakuwa urasiap switch ameshakuwa katika hali ya athari, Mwenyezi Mungu anamjalia nguvu nyingi katika kifua chake na katika mapaja, hata abebe mzigo gani kwa wakati huo abadan hawezi kuusikia. Lakini ikiwa tofauti, mwanamama ataona uzito mkubwa wa mtu huyu na atapata athari ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo kutokamana na hali hiyo, sasa wewe mwanababa yatakiwa ukawie sana kituo chako kwenda, lakini na yeye mwanamama anakwenda kituo, anashuka, anakwenda mpaka anakwenda mara tano, alafu ile mara ya tano mnakwenda kwa pamoja. So wewe ukitaka kushuka na yeye hufahamu, kwa sababu kitaalamu Allahu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad anasema mwanamke ana ladhidha, ana ladha 99 ladha, ana asilimia 99 za hamu ya tendo hili. Huyo ni Mtume anasema. Lakini sambamba na hivyo mwanaume ana 1%. Unajua kwa nini mwanaume ana 1%? Kwa sababu mwanababa Mwenyezi Mungu kamjalia maji yake yakhruj min dafiq, yani laqad khuliqa al-insana khalaqa al-insana, au ameumbwa mwanadamu min ma'in dafiq yakhruj min baini sulbi wataraib, yani mwanadamu yale maji ya baba kwa kifupi aloumbwa nayo yanatoka katika uti wake wa mgongo, halafu yalivyofika katika maumbile yake Mwenyezi Mungu akayapiga solution tape, alafu kuna uruq, kuna mishipa au sehemu yake ya jando au ya kofia yala alasaf. Sasa ile sehemu ndo hisia peke yake ya mwanababa, peke yake ndo hisia yake. Lakini mwanamama tunafunika hijabu, ana maeneo matatu ya hisia. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo silitaji katika farji yake au katika utupu wake, eneo la kwanza kabisa kwa kauli za wanazuoni lina hisia au lina ladha 33. Eneo la katikati katika safari yake hiyo lina ladha nalo 33, ukijumlisha hapo unapata 66. Na eneo la mwisho ambalo nalo ni muhimu sana silitaji, nalo lina ladha 33. Tunathibitisha maneno ya Bwana Mtume, tunasema sadaka Rasulullah, ana ladha mwanababa mwanamama 99. We mwanamume Allah, we Mtume, we Muhammad sallallahu alaihi, baba we una ladha moja tu, una ladha moja. Mama ana ladha 99. Na ndio maana katika tendo tukufu likifanyika uzuri na afya zinaruhusu, hazikuharibiwa afya, basi lazima utamsikia kidogo mwanamama atapiga kelele nyingi sana, lakini we bwana baba hupigi kelele.
Sasa kama wewe unakuwa zaidi yake, mbona wewe hupige kelele? Japo mara moja moja inatokea, lakini yeye hupiga kelele nyingi, na pengine akapiga kelele hizo tokea mwanzo wa safari. Na kitaalamu na ulama wa istilaha wanasema usimkataze mwenzio kupiga kelele. So kuna vitu unavipunguza, otherwise chumba kiwe na hali ya stara ya hali ya juu. Ndo maana tukasema hili ni tendo tukufu, ndo maana Mtume akatufundisha na dua ya tendo hili tukufu lilobarikiwa. Kwa nini lisiwe tendo tukufu na wakati limeleta mawalii ulimwenguni, mashekhe wamezaliwa kwa tendo hilo? Kile kipindi malaika walivyomwambia Allah, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kisha Allah akasemaje? Ambia, unataka ulete ulimwenguni mwanadamu atakayekuja kufanya uharibifu, atamwaga damu, safaku dima, sisi tunakuabudu tunakutukuza, wa nini huyu? Mwenyezi Mungu anasema inni a'lamu ma la ta'lamun, kwa sababu mimi najua msioyajua. Unajua nini Allah? Najua watatoka mashekh, najua watatoka mitume, najua kupitia tendo hili takatifu atazaliwa Mtume Muhammad. Kwa nini usiboreshe tendo hili tukufu, ndugu yangu Muislamu? Sasa hili tendo, kuna mambo yametokea, hayo madhara yanasababisha hili tendo lisifanyike kwa ufanisi. Sasa leo upande huu wa kina baba, inatakiwa mwanababa awe mkomavu katika hali hiyo, lakini pia mwanamama naye binafsi mwili wake una sehemu tunazifunika. Turejee vitabu vya wanazuoni, tumpende Mtume, tuchukue suna zake. Uislamu ni kila pahala Waislamu, si kuswali peke yake. Uislamu mpaka ndani huko, uko ndani huko, Uislamu umeingia kila pahala. Kwa hiyo muige Mtume, mfuate Mtume, na ndio maana lengo la Allah kuwaleta mitume katika sura ya kibinadamu, linakhudha minha at-ta'lim, tuchukue kutokamana na hali hiyo mafunzo 24 hours. Kwa hiyo kutokamana na jambo hilo, na mwanamama naye ana sehemu zake ambazo ni 16, ni faradhi wala si sunna, zikaanza kukamatwa kabla ya safari ya tendo tukufu ili kuwasha moto katika nafsi yake. Na we mwanamama, kisheria, pale ambapo utakaposhikwa ukihisi kuathirika, usione aibu, wanawachuoni wamekataza. Pale unaposhikwa unaathirika, basi athirika kweli. Pale ambapo ukishikwa unajihisi kuburudika, burudika kweli, kwa sababu ni sehemu ya afya yako. Kwa sababu watu kutokufanya tendo hili tukufu kunawasababisha wanaume kupata maradhi ya kifafa na wanawake kupata maradhi ya kucheka. Unasikia watu wanasema, fulani alikuwa haishi kuumwa hata, lakini tokea tumpe mume au tokea tumpe mke, kuna sababu zake kiafya, lakini liwe kwa njia ya ndoa. Likifanyika kwa njia ya zinaa, hiyo ni balaa ya hali ya juu kabisa. Usije ukathubutu, nimesikia darsa, wacha nitafute nifanye. Na wewe unayefanya masturbation, kujichua, una hasara 70. Kama unajua usifanye, leo sio tropiki yangu, lakini na wewe najua kwa kufanya hilo tendo hilo limekusababisha mpaka umepata athari ya hali ya juu. Nisikilize dawa nilokuandalia katika vitabu vya wanazuoni kupitia Uislamu mtukufu. Ndugu yangu Muislamu, zamani mwanzoni tulitengeza dawa tukaita dhuful jinsia lirijali walinisa, udhaifu wa tendo la ndoa kwa kina baba na hata kwa kina mama. Dawa hii tulisema mchanganyiko wake, dawa hii mchanganyiko wake ni mbegu za maboga. Tukasema mbegu za maboga balaa lake zinazalisha homoni kwa wingi, kwa sababu kuna mwingine akifanya lile tendo hapati chochote au pengine akapata kijitone kimoja, na usipopata kwa wingi huwezi kuridhika na huwezi kuleta uzazi. Kwa hiyo tukasema katika dawa hii adhim na tukufu tumeweka mbegu za maboga, lakini tukasema tumeweka habat sauda, punje nyeusi, lakini tukasema tumeweka tangawizi, lakini tukasema tumeweka karanga ndani yake, lakini tukasema tumeweka ndani yake vile vile hiyo asali yenyewe tumeweka ndani yake. Hii dawa hii kwa kweli Imewasaidia watu wengi, wametupigia simu kwa wingi sana ndugu yangu Muislamu. Tukasema hii dawa hii ni kwa ajili ya kuimarisha misuli na kadhalika, na watu wameshukuru sana Waislamu. Sasa leo hii dawa, kabla sikucha niingie katika dawa nyingine, nisikilize vizuri sana Muislamu. Tukatoa dawa nyingine hii inaitwa Inzal, hasa kwa yule mtu ambaye amechua masturbation, anawahi sana. Tukasema hii matumizi yake, hii tulisema matumizi yake anakunywa kutwa mara tatu kijiko na anakuwa vizuri kabisa. Kisha dawa hii tukasema hii ya Inzal, mtu anachukua dawa hii kisha anapaka sehemu yake ile ya jando kidogo tu, anakawia. Na ni kweli watu wamechelewa sana, wamekawia katika jambo hili tukufu. Alhamdulillah, hii bado iko juu kweli kweli. Sasa leo dawa gani nimekuletea Waislamu? Nikae vizuri, naomba unisikilize. Sijakuletea dawa mpya, lakini natoa material siku hadi siku kutokamana na komenti zenu na message mnazonitumia kwa wingi sana. Kuna watu wamefanikiwa kiasi kikubwa, kuna wachache wamefanikiwa haikuwa 100 kwa 100. Sasa kwa sababu mtume tunaye Waislamu, nilikuwa nimeweka pumzi. Ilikuwa dawa ya mwanzo hii, pamoja mmeisifia sana na mimi pia naisifu. Wazungu wasema don't complicate yourself. Usijikubali wenyewe mwenyewe, wacha watu wakukubali. Lakini kwa hii dawa nimeikubali sana kutokamana na watu walivyoisifia. Sasa leo Waislamu, kule kusifia kwenu ilikuwa kama ni kufagia barabara. Hivi sasa ndo tunaingia kwenye shughuli. Hii dawa hii leo nimeitengeza. Leo nimeitengeza hii dawa. Mwanzoni dawa hii tuliibebeshea, zilikuwa ni dawa tatu, dhaifu aljinsia pamoja na inzali. Tukasema inamsaidia mwanamama, lakini vivyo hivyo dawa hii tukaiweka pamoja na hii, tukasema hasa kwa ajili ya mama, kwa ajili ya uzazi na kadhalika. Sasa leo dawa hii haijauliwa, bado inaendelea ndugu yangu Muislamu. Lakini unataka mzee wangu, wewe mzee wangu mtukufu uwe kama kijana. Sasa dawa hii imekuja katika toleo jipya kabisa, na hata wewe uliochukua mwanzo, hivi sasa hii dawa sio ile unaoijua, japokuwa hii haikuuliwa fomula yake. Hii fomula yake itaendelea kuwepo mpaka siku ambazo Allah atatukadiria, itaendelea kuwepo. Lakini hii dhaifu aljinsia, kuna dhaifu aljinsia nambari 1 na kuna dhaifu aljinsia namba 2 imetengenezwa hivi sasa kwa mapenzi ya hali ya juu, kwa kukupenda. Na mimi ninachotaka ni hizo dua zako ndugu yangu Muislamu. Na kabla sijakueleza akhi, wajua watu wengi kupitia tendo la ndoa, wallahi ndo tendo linaovuma hivi sasa, watu kushindwa. Kwa hiyo watu hupigwa sana, huambiwa, hupewa majani, hula hula tu, alafu hamna chochote, hela hupotea. Utamsikia mtu atasema nimekunywa dawa nyingi, na ni kweli kanywa dawa nyingi sana, na ni kweli kapoteza hela nyingi sana. Sasa tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala leo inshallah akupe faraja kubwa, na hii dawa iwe ni sababu na mimi ndugu yako kuingia katika pepo ya Allah. Lakini jambo jingine nisikilize ndugu yangu mpenzi Muislamu, hii dawa nakutajieni mbele yenu, naitaja katika eneo hatari sana. Natumia dini ya Allah, natumia dini ya Allah. Kama maneno yangu hayatokuwa sawa, hili ni jambo zito sana kwa Allah. Bora usingejivisha kilemba na kanzu na kumtaja mtume. Mtume yuwasikia, na mtume hapa nilipo kahudhuria bwana mtume, lakini anajua nayatoa kutoka moyoni na ni mambo ambayo yana ukweli, na hizi ni tiba za Kiislamu, na ninasema bado nitazidi kutoa material mengi kabisa. Nisitwawilishe muda ili usichoke. Isikilize dawa hii kwanza, inatengezwa na kitu gani, ili upate yakini juu ya dawa hii adhim kabisa, ndugu yangu Muislamu. Vile vitu vya kwanza vya dhaifu jinsia ambavyo vyote umetajiwa, kwanza vyote katika dawa hii vinapatikana, lakini kilichoongezeka katika dawa hii, Automatical dawa ya mwanzo ilikuwa ikitengenezwa kwa vitu takriban nne, vitu vinne. Ilikuwa vitu vitano. Dawa ya mwanzo ilikuwa mbegu za maboga, ilikuwa unga wa mdalasini, ilikuwa asali mbichi, ilikuwa haba soda, ilikuwa na karanga. Sasa dawa ya safari hii inatengenezwa kwa kitu gani, ndugu yangu Muislamu? Nisikilize sasa. Ni dawa ya kileo kama nilivyosema, Uislamu unaenda na siku zote. Hii dawa kwanza imetengezwa na vitu 10 ambavyo ni vitu muhimu sana. Ni dhaifu jinsia number 2. Kwanza inatengenezwa na habat saudau. Baadaye kila kimoja nitataja fadhila zake. Kitu cha pili inatengenezwa na kulinjani. Kitu cha tatu inatengenezwa na tangawizi zanjabile. Kitu cha tatu inatengenezwa na mdalasini. Kitu cha nne inatengenezwa na pilipili manga. Kitu cha tano inatengenezwa na iliki. Kitu cha saba inatengenezwa kitu cha tano ni pilipili manga. Kitu cha sita ni iliki. Kitu cha saba ni mchofua uchawi. Kitu cha nane ni karafuu. Kitu cha tisa ni ufuta. Kitu cha 10 ni asali. Hivi vitu habat soda, kulinjani, tangawizi, mdalasini, pilipili manga, iliki, mchofu au mchofu wa uchawi tunaweza tukaita karafuu, ufuta, asali. Hivi vina faida gani katika mwili, ndugu yangu Muislamu? Dawa ya mwanzo ni habat sauda. Ukisema habat sauda ni punje nyeusi, na hii haipatikani kwetu ila nchi za Kiarabu, ni zao katika nchi za Kiarabu, punje ya habat sauda. Habat sauda mwenyewe daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, Bwana Mtume Muhammad anasema habat saudau shifau likulli da. Habat soda ni pozo kwa kila ugonjwa kasoro uzee na umauti. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, simzulii Bwana Mtume Muhammad. Mtume ni muongo? Kuswali kwako kote hujamwamini Mtume? Kitaalamu habat sauda hii, habat sauda kitaalamu huongeza CD4. CD4 zako, kinga ya mwili zikiwa ziko chini, wewe huwezi kufanya ili tendo la ndoa hata siku moja. Kwa hiyo inaongeza nguvu sana habat sauda. Hii ni dawa kubwa sana. Kwa hiyo habat sauda yenyewe kama ilivyokula sana, hata wewe ulioathirika na ukimwi, hii ni dawa ya CD4 bila kubahatisha. Kwa hiyo habat sauda inaongeza CD4 mwilini, na CD4 kaka yangu zinahitajika sana kwenye tendo la ndoa. Wewe huna nguvu mwilini, na kama huna nguvu, tendo la ndoa linahitaji sana energy katika mwili. Ndo maana Bwana Mtume akasema, ya ma'shara shababe, enyi kusanyiko la vijana, man istata minkumul ba'ata falyatazawwaj, aliokuwa na uwezo wa kuoa basi na aoe, atazuia macho na utupu. Yule ambaye hana uwezo, fa alaihi bisawm, afunge, kwa sababu hiyo funga itakuwa ni wikaya kwake. So kila chakula chenyewe tu kinaenda sehemu tatu, chakula kinatolewa ambacho hakifai, unakuwa unajisaidia. Cha pili kinaenda kwenye reserve akiba. Cha tatu kinaingia katika mwili na kuwa kama energy, kinaleta power. Ndio maana kila hovyo unakuwa mtamanifu zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa chakula bora, habat soda imetengenezwa katika dhaifu aljinsia lirijali walinisa. Mwili wako hauna power, na mwili ili uwe na nguvu si kwamba mnene, haimaanishi. Mtu anaweza akawa mwembamba, lakini mwili wake kuna uwembamba na kukonda, hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukiwa huna CD4 zipo chini, basi tumia habat sauda, na habat sauda inaongeza CD4. Kitu cha pili ni kulinjani. Hii kulinjani miongoni mwa sifa zake kubwa ni dawa moja muhimu sana kulinjani, ndugu zangu wa Kiislamu. Hii huongeza hisia kali sana katika mwili, lakini pia huponya kifua, na kifua ndo everything. Bila kuwa na kifua huwezi kushare kwa mwanamke na kwa mwanaume tendo la ndoa. Chest yenyewe ifanye kazi inavyotakiwa, iwe na power kifua kile kufanya lile tendo. Ndo maana nikakwambia Ukisimama kiungo chako cha uzazi mwanababa, akili yako inapungua. Ikipungua unafanya kazi ambazo kwa kawaida usingeweza. Unaweza nikakwambia fanya push up 10 tu, ukienda tu kidogo mikono haina nguvu, lakini ukiwa katika lile tendo unaweza ukafanya hata mara 100 push up ukafanya na jasho linatoka na wala husikii hata. Ila ukifika kituoni ndo unajihisi umechoka sana, ndugu yangu Muislamu. Hiyo inahitajika kifua. Kwa hiyo kulinjani inasaidia kukiweka vizuri kifua katika hilo tendo tukufu sana, ndugu yangu Muislamu. Lakini jambo la tatu lilotengeneza dawa yetu tukufu dhufu aljinsia ni tangawizi, zanjabil. We Mtume unasemaje kuhusiana na tangawizi? Anasema alaikum bishifa'ain al-asali wa zanjabil, jilazimisheni na shifaa mbili na tiba mbili, tangawizi pamoja na asali. Tangawizi, tunachukua tangawizi, mmea wake ni mzuri, ile tangawizi ya Kenya na hata ya kwetu hatuidharau hivyo, ila ya kule katika dawa zetu tunaiona kidogo mmea wake, ardhi ya kule imekubali kweli kweli. Hii tangawizi ndugu yangu Muislamu, hii tangawizi miongoni mwa sifa zake huongeza sana vitamini B ambayo ni complex, na hii complex ambayo vitamini B ikiongezeka katika mwili, ile mishipa yote ya fahamu ya mwanadamu ambayo iko 180 hufanya kazi vizuri. Tatizo linalokusumbua we, mishipa yako mingine, mishipa ya fahamu imekufa, ganzi zimeingia mwilini. Sasa we una ganzi miguuni. Mtu unajua mwenye ganzi hana hamu hata ya tendo la ndoa, viungo vimekufa. Mtu akigusa kati ya mkono na bega hakuna mawasiliano. Kwa hiyo ukitumia tangawizi mara kwa mara, ile ambayo ni mzuri, imepikwa kitaalamu, basi huongeza vitamini B, na vitamini B ikipanda complex, mishipa yote 180 uliokuwa nayo hufanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo hata ukijikuna hapa unajisikia raha kabisa. Kuna mtu hata ajikwatue hasikii kuwashwa na mwili, mwili umekauka kabisa. Ndugu yangu Muislamu, hii ni hatari ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo mishipa ya fahamu ikifanya kazi, unajua kila kitu kina sense, na ngozi ina sensa nyingi sana. Ngozi yenyewe ikishikwa ni sensa, na mtu inatakiwa kama mishipa yake imekaa sawa, akishikwa katika tendo lile, akiguswa kidogo, tutakiwa mwili wake wote vipele vya baridi, ni kuonesha sensa zake zinafanya kazi, mishipa yote imesimama na vitamini B imekubali katika mwili. Kwa hiyo vitamini B ukiwa hunayo, hilo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo tangawizi pia inahuisha hali hiyo. Lakini tukaweka katika dawa hii kitu cha nne, mdalasini. Ndugu yangu Muislamu, hii mdalasini kwanza hutoa gesi. Ukiwa na gesi tumboni huna hamu ya tendo la ndoa, na huu ni ukweli usiopingika. Na huweka viungo vyote sawa visipate kuchoka. Unajua kuna mwili tayari hujafanya lolote, tayari unauhisi kuchoka choka kidogo tu, miayo kujinyosha nyosha. Haya, hilo tendo hujafanya, tayari viungo vyote vimechoka, kama umepigwa. Basi kama hujui mdalasini. Na ndugu yangu, kuna mdalasini ule mweupe na kuna ule mwekundu. Sisi tunachukua ule mwekundu ambao unaelekea kuwa mweusi, watoka mbali, wa Kiindia kabisa. Lazima uwe na amana. Hizi dawa ukizipatia na ile formula kama unaijua, hiyo dawa itakuwa ni dawa moja hatari sana, na hii dawa imejulikana dunia mzima ninaokutaja ndugu yangu Muislamu. Hizi ndio dawa za Kiislamu, mdalasini wa India. Mpaka ukachukue dawa ambazo ukinywa mpaka kichwa kiume kwanza, moyo uende mbio, mara watu hufia magesti kwa kuchukua madonge ya ajabu ajabu. Rudi katika mstari, rudi katika kitabu chako kitukufu. Taraktu fikum amraini, bwana Mtume asema nimekuachieni mambo mawili, Qur'an na Sunna, mkikamata hamtopotea. Lakini hutaki. Sasa insha Allah kupitia Othman Michael turudishane katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Huo ni mdalasini. Kitu cha tano tumeweka pilipili manga. Ijue faida ya pilipili manga. Hii pilipili manga huchemsha damu, na damu lazima ifanye harakati, isigande damu. Kuna mtu ana damu ukimfanyia hijama yanatoka kama maini. Hii ni hatari.
Na damu ikiganda ikiingia katika mishipa mikubwa inasababisha saktatu dimaghia, kupata stroke ndugu yangu. Ikiganda katika kiuno kitauma hicho kisawasawa. Utaambia sijui pingili zimehama, hakuna lolote, ni matope ya damu, damu yako, na kuna sababu mpaka damu ikawa inaganda katika mwili. Kwa hiyo kutokamana na hali hiyo ndo maana watu hupoza. Kwa hiyo huku kuna pilipili manga na hivi vitu, hata ukiingia kwenye internet ndugu yangu Muislamu, madaktari wakubwa wameappreciate haya mambo yako sawa, si twayataja wazi wazi, wao wameandika kwenye internet, huona jambo kubwa. Kumbe sisi Mtume tokea zamani ashatufundisha vitu kama hivi. Mtume ni bingwa jamani, amezitaja dawa zipo China, hata yeye mwenyewe kafa hajaziona, lakini kazielezea Bwana Mtume Muhammad. Pilipili manga hii huchemsha damu, na ikiwa hivyo hudu well katika mwili, kila kitu hukaa sehemu yake. Pilipili manga kwa sababu hii inachemsha damu, kwa hiyo huwekwa kiasi kidogo. Penginepo nikakupeni na formula jinsi inavyochanganywa, si neno, ili tupate fadhila zaidi. Kitu cha sita tumeweka iliki. Iliki ina kazi gani mwilini? Iliki ina kazi nyingi sana. Huweka mishipa ya fahamu ya ubongo vizuri, ile mishipa ya fahamu ya ubongo. Na hili tendo hasa linahitaji ubongo wa aina tatu yote ufanye kazi, lakini huu wa nyuma wa kumbukumbu ndo unatakiwa ufanye kazi zaidi, kwa sababu ndo unaletewa na sensa ya macho. Macho yakiona akipeleka kwenye brain ya nyuma, brain itapeleka katika moyo, moyo utaruhusu mkono ukamate na kadhalika, mpaka kiungo kitaanza kusimama na kadhalika. Kwa hiyo iliki kama iliki yenyewe huweka mishipa ya fahamu ya ubongo vizuri na ikasensi sawa kabisa. Lakini dawa ya saba ni huo mchofuo au mchofuo uchawi wenyewe, unakuwa una rangi kama ya Kimasai. Ni dawa moja hatari sana, ukiunusa tu utaujua. Huu kazi yake kubwa sana kunyosha mishipa ile mirija, kama ni ume hukujuka kisawasawa, yani moja kwa moja inakimbilia katika eneo hilo. Allah, yani tumboni kikiingia kitu, kila kitu kinasaplaiwa sehemu yake. Ndio maana Allah asema wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu hata hamuoni. Kwa hiyo dawa hii inasababisha kukimbia mbio na kufungua ile mirija ikakaa vizuri. Lakini pia kuna watu wengine tendo lile wanalishindwa kwa ajili ya maibirisi. Hii imekuwa ni jiwe moja kwa ndege wawili, pia hufukuza mashetani wa kimahaba na mashetani wowote. Na ukizingatia dawa yenyewe imepigwa na kisomo na imewekwa mmea huu, mmea ni hatari kwa madudu hayo. Wengine wako vizuri, lakini madudu ndo yanawasumbua. Sasa pia vile vile hii inasaidia mambo yote hayo, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ukiwa legevu legevu, mchofuo uchawi umo ndani na una idadi yake katika kuwekwa. Kitu chengine cha nane tumeweka karafuu. Nani asiyejua karafuu Waislamu? Hebu ingia hata kwenye Google uangalie faida za karafuu. Mpaka kensa karafuu inashughulika nayo, si kifua si nini, karafuu. Sasa hii karafuu huondosha uchovu mwilini, vile ilivyosagwa na ile kiwango inayohitaji. Ukizidisha makosa, basi huondosha uchovu mwilini, na ikishaondosha uchovu mwilini huongeza joto linalotakiwa. Ile karafuu huongeza, kuna kiwango cha joto ambacho kikipatikana pia huongeza ladha kwa wanandoa baina yao. Kwa hiyo pia hii karafuu ndani yake imewekwa, ndugu yangu Muislamu. Lakini kitu cha msingi muhimu sana ambacho sijakunyima katika dawa hii, nimekuambia ni dawa imekuja katika material makali, nimekuwekea ufuta ndugu yangu Muislamu. Huu ufuta kazi yake ni nini? Ingia pia kwenye internet uliza, utakuwa sambamba na Sheikh Othman. Wewe utakuwa umesoma internet, mimi nimesoma katika vitabu vitukufu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu Rahma na vitabu mbalimbali vya kina Sheikh Ibn Sina Batatis, mavitabu yao tunayanywa ndugu yangu Muislamu, yameeleza mambo matukufu kama haya. Ufuta wenyewe automatical huongeza akili sana. Ufuta huongeza akili sana ufuta, lakini pia tabia yake huzidisha hisia za kila aina. Ufuta una siri kubwa ndugu yangu Muislamu. Ufuta ni jambo moja adhim kabisa, na ufuta kile kiwango kinachotakiwa umewekwa ndani yake. Kitu cha kumi, hitimisho ndugu yangu Muislamu, ni asali. Hii asali, kwa nini tuweke asali? Hujaijua asali we ndugu yangu Muislamu. Asali ndo mama wa dawa wote. Asali yenyewe unavyoijua, Ni mchanganyiko wa miti mingi sana mbali mbali. Thumma kuli min kulli thamarat fasluki fi subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Wewe nyuki, kula kila unachokiona kinafaa. Ukishakula mti ule, waridi, mpera, itatoka katika tumbo lako asali ya aina rangi mbalimbali, na watu watakuwa wanapoa kutokamana na asali. Hii asali ni mchanganyiko wa miti hata zaidi ya 100. Kwa sababu nyuki atakula ua hili, ataenda kula mti ule, atakula mpaka mchungu. Kwa hiyo ile asali peke yake ni dawa ya hali ya juu, asali kama asali. Na asali ilivyo sifa yake, ndugu yangu, ukiinywa huwa inatoa bakteria sana mwilini. Kunywa asali utaniambia, alafu nenda kakojoe, utaona ule mkojo kama vumbi ndo inasafisha. Na kama tumbo lako lina poison, lina madasam, lina sumu, utakuta ukinywa asali linakamata, linauma, linasafisha. Kunywa mara mbili mara tatu unakuta safi. Na hata yule mtu ambaye amepungukiwa hana hamu ya kunywa maji, anywe asali. Baada ya kunywa asali muda mchache kabisa utamkuta anaanza kupata hamu ya kunywa maji, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mpenzi. Kwa hiyo kutokamana na hali kama hiyo, hizi ndo mchanganyiko wa dawa ambazo zimetengenezwa katika dawa yetu tukufu ya Dhu'ful Jinsia lirijali walinnisaa. Matumizi ya dawa hii, ndugu yangu Muislamu, mwanzo tulisema utakunywa kutwa mara tatu, lakini hivi sasa tumeipunguza unywaji ule, itabidi unywe asubuhi kabla hujala chochote kijiko kimoja, halafu vivyo hivyo unywe tena na jioni baada ya kula chakula. Ukinywa mara tatu si neno, lakini inaweza ikakusababisha ukawa mtamanifu sana, ikakusumbua, hasa ukiwa kazini utashindwa kufanya kazi, utakuwa ni mwenye kuwa na matamanio, na itafikia stage utakuwa unawaza sana kufanya tendo lile, na kama ni mwanaume utaona ile suruali yako kila saa itakuwa inakulazimu kusimama, utakuwa hupendezi mbele za watu, kwa sababu ni dawa ina hisia, halafu ni moja kwa moja yatibu hii dawa kwa hii kopo yatosha kabisa. Ukiichukua ni dawa moja mashallah, ni hatari sana. Lakini pia vile vile kwa mwanamama naye ni hatari kuitumia kwa mara nyingi, kwa sababu akiwa anatoka kuna lile jambo zamani lilikuwa likifanyika, jambo la khitani, jambo la kutahiriwa wanawake. Hili jambo lilikuwepo zama hilo, lilikuwepo, wala hatusemi lifanyike. Yani kifupi liko hivi jambo hili. Jambo hili limeonekana baya kwa sababu halifanyiki katika ule utaratibu ambao ulikuwa unafanyika. Ummu Salama alikuwa zamani akifanya kitendo hicho cha kuwatahiri kina mama, lakini akamuuliza Mtume, ewe Mtume, jambo hili ni sahihi? Mtume akamwambia, basi ni sawa, lakini usiondoshe ile athari yake kama kidogo tu, kwa sababu mwanamama kile kiungo chake kikiwa kirefu sana, kama nilivyosema, wana matamanio mengi, japo ile kanga yake ikimshikashika tu kidogo hivi, basi huwa anaharibikiwa kwa haraka sana. Sasa maumbile yako alhamdulillah, kama nchi yetu tukufu ya Tanzania huwa sunna hii hatuifanyi. Ni kuambieni tu msipate tabu sana, kwa sababu Bwana Mtume ashatoa fursa, fattabi'uni biqadri istata'tum, nifuateni kwa kadri mwezavyo, yale ambayo hamuyawezi yawacheni. Mimi nimeoa wake wengi, kama wewe huwezi kuoa wake wanne, oa mmoja, si lazima jamani, sawa eh? Sasa kama suna hii tumeishindwa ya kutahiri, sio lazima mlete jazba jamani. Suna zingine zinapumzika, mwelewe hivyo jamani, ndugu zangu wa Kiislamu, mwelewe hivyo. Kuna baadhi ya sunna zinapumzika. Kuingia kuswali msikitini na viatu ni sunna ilithibiti zama za Mtume, lakini ilivyofika zama za Imamu Maliki sunna hii ilivyofika zama hizo basi akaipumzisha, kwa sababu siku hizi kuna miswala, kuna mabusatu, msikiti wa Mtume ulikuwa matope na kadhalika. Kwa hiyo sunna ile hivi sasa imepumzika, na sunna ya kutahiri kina mama pia tunaipumzisha. Kama unavyoona vile vile leo ukiingia na viatu msikitini, la kwako wewe ni kula bakora, lakini ni sunna ya Mtume Muhammad. Yupo mwanafunzi mmoja wa Albani, akamuuliza Albani, kuingia na viatu msikitini vipi?
Asema ni sunna ya Mtume, lakini kina Imamu Malik sasa hivi amesema basi tena. Yule kijana asema lazima tuihuishe. Albani akamuuliza yule kijana au akamwambia, lakini sawa bwana, kama utaka tuihuishe, lakini sunna haikuwa hiyo tu, hata ilikuwa kutema mate makohozi msikitini ni sunna zama za Mtume, na hivi sasa tema uone. Nitatemaje kwenye busatu? Sasa si unaona umeshindwa sunna hii. Kwa hiyo vivyo hivyo tunasema na sunna hii kwa hivi sasa kutokamana na hali, basi wacha ipumzike, kwa sababu watu wamestaarabika kidogo hivi sasa, dini imeenea na mazingira na uongozi uliokuwepo katika ulimwengu, si dhambi sana, si dhambi, wacha ipumzike sunna hii ndugu zangu wa Kiislamu, na hatupingani na wenye kuikataza, ila tumepata fursa ya kuitaja kwa sababu imetajwa katika vitabu vyetu vitukufu, ndugu zangu wapenzi katika imani. Sasa ninachosema hivi sasa, kwa sababu hukupata sunna hiyo ndugu yangu Muislamu, hii dawa tumia vijiko viwili, lakini kama unakaa nyumbani tu huendi ofisini mwanadada, basi tumia hata vitatu, haitokudhuru kwa sababu utakuwa ndani utamsubiri mumeo. Tunaogopa usije ukatumia dawa tukufu ikakupa hamu kubwa ya kufanya uasherati. Ama affect na madhara yoyote dawa hii haina, kwa sababu hivi vyote ni vyakula. Ina maana kuna ujazo fulani ambao unatakiwa usizidi. Kwa mfano ndani ya lita moja basi utaambiwa kitu fulani vijiko 2.5, hiki vijiko 3, hichi kijiko kimoja, hiki kadha, hiki kadha, hiki kadha. Dawa hii ni toleo jipya, naomba isambazwe ulimwenguni kote dawa hii, na baada ya hapo mkinitilia sasa sifa kwamba imefanya kazi vizuri, insha Allah, na mimi nitaanza mwanzo upya kuitaja hii dawa, jinsi gani utachanganya na wewe upate kufanikiwa, ndugu yangu Muislamu. Jinsi ya kuipata hii dawa pahala popote duniani, dawa hii insha Allah inasafirishwa. Na mimi ndugu yenu nipo Dar es Salaam Kiwalani, njia kama hiyo unakwenda airport. TV yetu tukufu, Allah walipe makameramani, inaitwa Mtoro TV, Mtoro Online TV. Mtoro Online ni msikiti mtukufu mkubwa ambao uko mjini Kariakoo. Pale ndugu yangu Muislamu, hakuna ofisi yangu wala sipo pale, isipokuwa Mtoro ni studio ya kupata kushuti. Lakini Sheikh Othmani anapatikana nchi ya Tanzania, katika mji wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Ilala, katika kata ya Kiwalani. Na hapo Kiwalani sehemu maarufu kuna msikiti mtukufu wa Markazi ya Da'wa na Tabligh. Sasa ukifika maeneo hayo ya Markazi, ukiuliza kwa Sheikh Othmani utanipata. Otherwise hizo namba zinazopita chini nipigie ndugu yangu Muislamu. Tambihi ninayopata kuitoa ndugu yangu Muislamu, kama uko nje dawa yako unaweza ukatumiwa popote pale, lakini itakuwa ni vyema kama unaye ndugu yako ukamtuma akaja kukuchukulia dawa hii hata kwa wingi kabisa, ikakusaidia ukapata kumwombea Sheikh Othman dua. Lakini pia la mwisho, Sheikh Othman Ibn Maiko anapenda sana kumsikiliza kila mmoja, anapenda kuongea na kila mmoja, lakini bahati nzuri ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu simu zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo saa nyingine kuna wuzaraihi, kuna mawaziri wake, kuna watu wa chini yake, mara nyingine wananisaidia ndugu yangu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakataliwa kupokea simu. So lengo tunataka kitu hiki kikufae, tuipate simu yako na we tuipate sadaka yako. Sasa kwa nini utupigie alafu tukatae kupokea? Haiwezekani, ila nakuomba uwe mstahamilivu wa hali ya juu kabisa. Vivyo hivyo kliniki yetu inashughulika na masala ya dua mbalimbali, na hiyo inaopita hapo chini ikisema changia, humaanishi kuchangia kwamba kutuchangia sadaka, la, isipokuwa ni kwa mahitaji ya dua na dawa ukihitaji. Lakini ama sadaka yako kutupa, la, hatujasema utupe. Ama kama utafanya mwenyewe ahlan wa sahlan, lakini si kwamba lazima uangalie. Na hilo tangazo linaopita hakuweka Sheikh Othman Maiko, bali yule mpenzi wa Othman Maiko ambaye anamchukua katika vipindi akawa katika ufundi kadizaini na kadhalika. Kwa hiyo nikushukuruni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza, lakini nasema Allah tuwafikie na hizi dawa ni za kweli. Kwa hiyo we mwanababa ukipata kama hivi, chukua hii dhufu aljinsia, unganisha pamoja na hii inzal. Hii inzali ukitumia hii pamoja na hii, kwa sababu hii ni kwa ajili ya kukuchelewesha sana, Na hii nayo haikubali kuchelewa, itakuwa inaleta tabu, itachelewa kwa kiasi ambacho ni cha kibinadamu na itakuwa ina nguvu kama watu wa zamani. Ukiichukua hii peke yake ilikuwa inatosheleza, lakini ukiongeza na hii utakuwa una balaa zaidi na utakuwa alhamla katika ndoa wewe unatisha. Kwa hiyo chukua hizi zote, lakini kwa na uzazi itakuwa inasaidia hasa kwa upande wa baba, ama upande wa mama basi atumie pamoja na hii. Insha Allahu taala nikome hapa nisituawilishe, niseme wajazakumullahu khairan ahsana aljaza wa jazani. Akhikum fillah Uthman ibn Maiko, wa barakatuh.